Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, BM Zakaria Online TV na Arafat TV. Ni siku nyingine tena ambayo ile amenifanya Mwenyezi Mungu kunileta mbele yenu ili niwaletee habari ambayo ni ya ukweli na uwazi. Hapa tunaleta uchambuzi au kusikia jinsi gani Kibu Denis alivyohojiwa na vyombo vya habari hapa Tanzania na kuongelea jinsi gani anavyoishi huko alikokuwa Al Nassr, yani katika klabu ya Al Nassr ambako alikuwa anachezea huko Libya. Lakini sasa Kibu Denis akitaja changamoto ya vitu vile ambavyo anakumbana navyo ni vitu vingi sana ambavyo vingine hajazoea, lakini analazimika kuzoea kwa sababu ya maisha ya kazi ambayo anaishi nayo. Ni siku ambayo inaeleweka kwamba mimi nimeleta hii habari ili niweze kukupa yale yaliyojiri katika siku ya leo, ambapo tunaleta kama uchambuzi wa Kibu Denis Mkandaji pale ambapo anakuwa anaongea yaliyojiri katika michezo katika upande wake huko anakoishi sasa hivi au anakotumikia au anakochezea Al Nassr. Kitu cha kwanza Kibu alichokiongelea ni hiki hapa. Alikuwa anaulizwa na mwandishi wa habari kwamba je, ulichukuliaje pale Simba Football Club, mashabiki wa Simba Sport Club walivyokuwa wanakuchukia kipindi unachezea Simba? Alichukuliaje? Yani alikuwa anajisikiaje Kibu Denis Mkandaji pale ambapo alikuwa anachukiwa na mashabiki wa Simba Football Club, pale akikosea watu walikuwa wanamzomea, akiposti picha watu walikuwa wanamtukana, alikuwa anajihisi vipi Kibu Denis Mkandaji? Akajibu hivi na nukuu, Kibu Denis alijibu kwamba katika kitu chochote utakachofanya cha jamii, yani kitu ambacho kinaonekana mbele ya macho ya watu, usitegemee kupendwa kila wakati, yani kwamba kila mtu atakupenda. Kibu Denis alimjibu mwandishi wa habari huyu kwamba usitegemee kupendwa na kila mtu katika kazi yako yoyote ile unayoifanya. Anasema pale ambapo unakuwa unafanya kazi, lazima wapo wale ambao wanakuchukia na wale ambao wanakupenda, na wengi wao wanakuwepo ni wale ambao wanakuchukia. Lakini wanaokuchukia sio kwamba wote wanakuchukia, wengine wanachukia kukuona wewe unafanya vibaya kwa sababu labda wamekuona wewe una kipaji kikubwa alafu unafanya tofauti tofauti, wakati wanataka wakuone kwenye kiwango fulani alafu wewe unafanya kiwango cha chini. Kwa hiyo basi sio wote wanaokuchukia pia wawachukie, maana wamejaliwa kuongea, wana haki ya kuongea kukukosoa wewe kwa sababu unafanya kitu cha public, yani kwamba unafanya kitu kinachoonekana mbele ya watu na ni cha watu. Kwa hiyo basi ili uweze kufanikiwa katika maisha, yeye Kibu Denis Mkandaji alisema yeye alichukulia maoni yale kama ni maoni ya maisha ya kawaida, kwa sababu yeye anakumbuka alikuwa anacheza kwenye klabu kubwa ya Simba Football Club ambaye ni timu yenye mashabiki wengi, ambapo watu wote wanataka mafanikio kupitia mchezaji yeyote anayeenda kwenye ile klabu. Kwa hiyo endapo pale utakuwa unaonyesha kiwango kile ambacho mashabiki na wapenzi wa Simba au wapenzi wa klabu hiyo unafanya, unacheza tofauti na wao wanavyodhani na wanavyokudhani wewe kwamba labda una kipaji tofauti na hichi unachokionyesha, lazima mashabiki watakuja chini kufanya mambo ya ukweli, ambapo ni kama hivi mambo haya ni kama kawaida, ambapo unafanya ukweli kwenye jumuiya ya watu watakusifia, lakini ukifanya vibaya watu watakupondea. Kwa Kibu alichokiongea mwishoni kupitia hii swali, alisema hilo swala la kuchukiwa alichukulia kama ni kitu fulani cha kumpa motivation kwenye kazi yake, maana aliona kwamba wote wanaomsema vibaya ni walichukia kiwango chake kipindi hicho kwamba kilikuwa chini. Kwa alijitahidi kupambana, baadaye walisema wakaanza kumuelewa na kumfollow kwenye akaunti zake, na akiposti picha wakaanza kumlike na kumfurahia Kibu Denis mpaka anaondoka kwenda Al Nassr, kwamba mashabiki wa Simba wengi wao walikuwa wanamuelewa Kibu tofauti na vile alivyokuwa anasajiliwa Kibu kwenye kikosi hicho cha Simba Football Club akitokea Mbeya City. Yes.
Hii hapo nimenukuu maneno ambayo amesema Kibu Denis Mkandaji, nami natamka kama vile Mungu alivyonijalia katika lugha na matamshi yangu, Mungu alivyonijalia kwa jinsi nilivyo ninavyoongea ndivyo nilivyo. Kila mtu amejaliwa anavyoongea. Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, sikiliza kama ulivyonizoea kutoka mwaka 2019 wakati naanzisha hii YouTube channel, nilikuwa naongea hivi hivi mpaka leo. Nawashukuru nimepata subscriber 48,000, 46,800 ambao ni 46.9.8K ambao ni 46,800 ambao wote hao wametokana na sauti hii hii ya Fabidigo ambayo naongea leo. Kwa hiyo basi nasema asanteni sana nyie mnaonifuatilia mpaka leo, na wengine wale ambao mniamini, sio lazima uniamini mimi, maana ndicho alichokuwa naongea Kibu, lakini napenda sana kunikosoa kwa sababu utanifanya mimi niwe salama zaidi, kuwa mzuri zaidi. Hiyo ni maneno ya Kibu. Hata mimi Fabidigo nimejiongelea humo kidogo kupitia hiyo pointi ya Kibu Denis. Kumbe kupitia Kibu mpaka amefanikiwa sasa hivi ni kwamba mtu pale unapokosolewa usimchukie yule anayekukosoa, lakini chukua pointi zake anazoongea, lakini chukulia maanani kwamba yeye anakukosoa kwa sababu gani, labda anataka uwe mbali na pale ulipo. Asante sana. Swali lingine aliyoulizwa Kibu Denis Mkandaji, swali lingine ni lile la kuhusiana na makazi mapya ambayo anaishi sasa hivi huko Al Nassr, kwamba je, anachukulieje haya maswali, anachukulieje vyakula vya kule huko anakoishi huko Al Nassr, je ni sawa na Tanzania? Yeye Kibu Denis Mkandaji akaongea hivi, akasema vyakula siku zote vya nchi vinaweza kuwa viwe tofauti kutokana na utamaduni wa nchi husika. Utamaduni wa nchi husika ni kwamba nchi ya Tanzania vyakula kama ugali na wali ndio vyakula vikuu sana vinavyopendwa katika nchi zetu za Kiafrika huko Afrika Mashariki na Kati. Kibu Denis amesema yeye huko Al Nassr kitu ambacho kinampa ugumu na changamoto katika maisha ya kule, kinampa ugumu sana ni kuhusiana na maisha yale ya ugali kuto kuwepo kule. Yaani upatikanaji wa ugali inakuwa ni changamoto katika nchi hiyo anayochezea ambako timu ya Al Nassr ipo. Kwa hiyo Kibu Denis amesema yeye kama yeye anaumisi sana ugali wa Tanzania kwa sababu ni chakula ambacho anakipenda kutoka udogo wake mpaka hapa alipofikia, kwamba chakula chake pendwa Kibu Denis, kumbe kama ulikuwa hujui, ni ugali. Ugali ndo chakula pendwa cha Kibu Denis, na amesema kwamba anachukia sana pale anapokuta ugali haupo kwenye sehemu ile anayoishi. Alisema lakini changamoto hiyo anabidi kuendana nayo kwa sababu hawezi kuleta tamaduni yake kwenye nchi za watu kwamba wabadilishe wale ugali. Anatakiwa yeye ndo aadapti mazingira ya ugenini huko ili aweze kula vyakula hivyo. Ni sasa mtu ukiwa kwenye shida kwamba utakula hata vyakula vile ambavyo hukuwahi kula. Kwa hiyo basi kama hivi ninavyoongea mimi Fabidigo nikinukuu maneno ya Kibu Denis Mkandaji, uchambuzi huu unasema kwamba Kibu Denis ameongea ya kwamba yu tayari yeye kuongea ukweli kwamba atafanya kazi mpaka mwisho wa siku pale ambapo mwaka huu anaomba Mungu tu aondoke pale Al Nassr aende sehemu nyingine ambako labda ugali utakuwepo, yeye atajisikia fresh. Lakini akiachana na masuala ya vyakula, amesema maisha ya kawaida ni mazuri kwa sababu anachukua mshahara mzuri, lakini pia maisha yake yanaendelea kuwa mazuri. Kitendo cha kusema ugali sio kama maisha ni magumu, kwa sababu ni chakula tu ambacho akiliwi upande ule wa kwao kule ambako anachezea Al Nassr. Kingine alisema, aliulizwa swali ya kwamba vipi kuhusu lugha. Kuhusu lugha labda je, Kibu zinamsumbua lugha za kule? Kibu Denis amesema kwa upande wa lugha yeye kwake haizimsumbui japo Kiarabu hajui. Anasema lakini lugha duniani kubwa zote mbili anazozijua yeye Kibu ndizo zinazosumika kwenye vilabu vyote duniani, kikiwepo Kiingereza, Kifaransa, vyote hivyo yeye Kibu anajua. Anasema kwa upande wa lugha yeye kwake sio shida kwa sababu lugha ya Kiingereza na Kifaransa vyote anavielewa na anaweza kuzungumza. Kwa hiyo basi amesema upande wa lugha kwake sio shida, na kikiongezwa na Kiswahili pia ni lugha kubwa duniani naye anakijua. Amesema kwa upande wa lugha yeye kwake labda anaweza kuwa msaada kwa wachezaji wenzake ambao ni wachezaji wa timu hiyo ya Al Nassr Kwamba yeye anaweza kuongea Kifaransa na Kiingereza na akawasaidia wale wanaojua Kifaransa hawajui Kiingereza na akawasaidia wale wanaojua Kiingereza hawajui Kifaransa. Kwa hiyo yeye akawa mtathmini au mkalimani wa kuweza kuwasaidia wenzao. Amesema upande wa lugha yeye kwake yuko vizuri na anajiona yuko vizuri na anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa lugha mbili tatu zote kubwa duniani ambazo ndizo ukienda kwenye kila dunia, kwenye kila nchi zinaongeleka Kifaransa, Kiingereza, kidogo na Kiswahili. Amesema anajua kwa sababu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, Kiswahili kinajulikana. Kwa hiyo basi Kibu Denis Mkandaji amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo yote na kusema kwamba anajivunia uwepo wake katika soka lake la sasa hivi, kwamba yote yametokana na mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanamponda Kibu Denis mpaka sasa hivi yeye anaitwa Kibu Denis, yupo Al Nassr na maisha mazuri na pia mshahara mzuri. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Nami ndo Fabidigo, Fabidigo, Fabidigo.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.